Mtoto wangu tangu aanze kuumia, ameumia kwa muda mrefu, sioni mabadiliko.
Na pia kwa matibabu hayo hatujaona hata mabadiliko hata moja.
Kilio cha wazazi kudhihirisha msemo kuwa uchungu wa mwana aujuae ni mzazi, uchungu ambao watoto wa kijiji hiki cha Akichelsit kaunti ya Busia wamelazimika kustahimili, kwani hata zile gangaganga za madaktari zimeambulia patupu.
Mtoto ameshinda akilia usiku na mchana, hakuna mabadiliko. Mchana na kupembeleza mama unisaidie hivi na hivi, hakuna.
Kile kilichoonekana kama tiba ya malaria, matokeo yake yalikuwa masaibu haya. Hapo jana karibu vituo vyote vya afya eneo hili la kaskazini mwa Teso vilikuwa vimefungwa, jambo lilowatia wasiwasi wazazi wa watoto walioathirika.
Daktari, sisi tuliambiwa ati tunyoroshe watoto nyumbani, lakini tunaona hiyo kazi ya kunyorosha watoto nyumbani haitusaidii chochote, kwa sababu hiyo sisi sio madaktari.
Kwa sasa ombi lao ni moja tu.
Ndio tunataka serikali kuu aweze kutusaidia hao watoto waweze kupeleka transfer Nairobi ama Kenyatta. Tunataka serikali kuu kabisa ingilie ndani.
Hapo awali serikali iliripoti kuwa ni takriban watoto 18 pekee ndio walioathirika, huku kamati ya bunge ya kaunti ikiripoti kuwa ni watoto 28 ambao waliathirika na kupooza. Kwa sasa hatima ya watoto hao bado haijulikani, huku wakizidi kukabiliana na machungu ya makosa ya daktari aliyowadunga sindano hizo. Mudasia Muhambe, Citizen Nipashe.